Majina ni Joseph Otieno, CEO wa Internally Displaced Persons Support Initiative. Leo tumefurahia uamuzi wa koti. Jaji amenena mambo ya muhimu sana. Amesema ya kwamba PS wa Interior Omollo appear in person, yeye mwenyewe hapa kwa High Court. Tunamtarajia siku hiyo ya tarehe 26 ambaye koti imeorder, hiyo ni court order, ili ajiwasilishe yeye mwenyewe atueleze ya kwamba pesa tulisimamisha na court order, pesa zetu ziko, na kama ziko, kwa nini bado wamekaa na pesa zetu wataka kutupatia? Tumeomba hiyo siku, tumemngojea kwa hamu, tutakuja hapa kwa wingi ili kusikiza PS wetu, na tunaomba Mungu amguze roho yake, akuje na suluhisho ya jambo hili, akuje na pesa zetu hata ikiwezekana.
Kwa majina naitwa John Mwaniki, Secretary General wa hiki kikundi cha Internally Displaced Person Support Initiative. Tuna furaha kwa judiciary yetu kwa sababu imetetea mnyonge na ikaweza kumlazimisha ama kuamuru court order PS Omollo wa Interior ili aje hapa tarehe 26 May kuexplain ni maneno yetu imefika wapi. Na maana ya hiyo ni kwa sababu mwaka jana wote na kama miaka miwili tumekuwa tukiongea maneno ya kusikizana nje ya koti, consent, na tukaweza kudraft ile consent na mawakili wote wakasign isipokuwa wa Attorney General. Na Attorney General akasema haja sign kwa sababu hajapewa instructions kutoka kwa Ministry of Interior ambayo ndio anawakilisha. Kwa hivyo tukaona unyonge ama tumekaa kotini kwa muda mrefu kwa sababu ya hii Ministry of Interior, kwa sababu imedelay, ijapeana instructions, hiyo consent ikuwe isainiwe ama maana ama jababu, reasons za kukosa kusaini ile consent.
Kwa majina yangu naitwa John Maina au mchungaji John Maina ambaye ni chairman wa IDP initiative hii. Tumekuja kotini sasa, hii ni mwaka karibu ya 8. Tunakuja kotini kila wakati, tunaahirishwa, na tumeomba serikali yetu tukufu iweze kutusaidia na hata Ministry ya Interior iweze kujua mambo yetu, kwa sababu hawa ndio walikuwa na mambo yetu, na mpaka sasa tunangoja hawa tuletee ile haki yetu ya kwamba wengine hawana makao, wengine hawana chakula, wengine wamekufa wakigojea hizi nini yao. Sasa.
Jina mimi naitwa John Ng'ang'a. Na kwa hiyo tangu miaka 8 imeisha, hata si uko na nywele nyeupe na sasa naelekea kaburini. Mimi nataka kuuliza serikali yetu ambaye iko na rais, iko na President William Ruto, kutoka leo tarehe 13, leo tumekuja kotini hapa Nakuru, tafadhali atume jeshi lake ambaye ni la kazi lake likuje lituokoe, kwa sababu tuko na shida nyingi kwa miaka hiyo yote. Watu wengi wamelala kwa vile tumemuomba kwa nguvu na kwa uwezo, kwa vijana, kwa wasichana, kwa wamama na sisi wazee tumekwishaumia sana.
Haya, kwa majina naitwa Rose Chesire. Tunaomba serikali yetu tukufu ya mtukufu Rais Mheshimiwa Ruto na watu wote wale ambao wameunda serikali pamoja watuhurumie, watusaidie, kwa sababu hata wengi wetu hatuna makao, wengi wetu hata kuweka chakula kwa meza ni ngumu. Unaona, tuko na watu 75,000, 75,000 waathiriwa wa 2007 2008. Na kutoka siku hiyo tunakujaga kotini, tunajaribu kutafuta nauli, na sasa tunaomba serikali itusaidie kwa sababu inaonekana tumefika mwisho. Leo tuko wachache sana, na wengi ambao tuliongea na wao walishindwa kuja kwa sababu.
Mnaweza rudi nyuma kidogo.
Ili akuje.
Eh, nini ameniambia? Although it was virtual. Nani atatuambia? Because nimekutana naye hapo nje.
Nani? Karubi. Eh.
Ni sawa tuta niwapige tu kama amekaa hivi. Chairman, mtasonga mbele hapo eh. So utaongea. Kuna upenda.
When you check sharing of national resources, no matter how well we try to be fair, there is always political will, goodwill that is needed or that is used to distribute resources across the country. And that is why you have seen some places across the public have lagged behind in development because of skewness in allocation of development resources. However, funds like National Government Constituency Development Fund have been clearly demonstrated and studied globally as being the one tool that assures fairness in terms of distribution of resources across all the 290 constituencies in the Republic of Kenya. Today, you might be politically correct and get resources allocated in your area. You do not know what could happen in the next election or in the other one or another one to come. And therefore, it is that's why it must be deliberate that NGCDF be anchored in the Constitution of the Republic of Kenya, so that every year, irrespective of which political leadership we have as a country, we are sure there's going to be distribution of resources across the country, irrespective of which political divide you belong to. Today, you may be politically correct, elections could change tomorrow or the day after. But NGCDF guarantees that irrespective of which side of the political divide you sit on, there is allocation of resources to the people, to the grassroots, and that is the beauty of NGCDF.
Have said, my teachers have said that they have benefited from the CDF fund. Why don't I say the same? Nimesikia kila mtu akikuja hapa anaomba. Sijui administration. Ukipita unakuta shule zimeng'ara au hazing'ari? Zinang'ara au hazing'ari? Hivyo unajenga na kufurnish ili elimu iweze kuendelea. Nishukuru kwa sababu tumepata neno retention. Retention sio kuingia tu, kuingia na kukaa na kumaliza.
Orore kuhinga.
We require more workshops, we require more labs. The ICT labs, which fall under the social sciences. Mahali mtoto anaenda yeye mwenyewe anajifanyia kama mkimbiaji, akichukua hiyo talanta ya ukimbiaji.
Kwamba niweze kutambua itifaki ambazo zimetambuliwa mbeleni kisha.
President, ongoza boys kadhaa waje hapa tafadhali, kwa haraka, kwa haraka bwana. Ifike milioni kama 100, watoto wetu wote waweze kusoma. Hiyo picha tuangalie.
Mambo na MPR imesemwa kwa upana na urefu, na hawa MPR wanatusaidia sana, wanatusaidia kwa sababu ni wale wamezaliwa hapa, wanajua kila kona, wanajua shida zote, lakini pia wako na changamoto moja ama mbili, kama hawana uniform na pia hawana ID ya kuonyesha hawa ni KPR. Na inasemekana Mwenye ameona nyoka mchana, usiku anaogopa kamba. Hiyo inamaanisha watu kama hawakuwa kwa peace for a long time, hata kitu kidogo inawasumbua. So pengine hata hii KPR, hawa KPR, NPR wakipewa identity card, identification kuonyesha hawa ni KPR itasaidia, kwa sababu KPR ya Laisamis anaweza kuja hapa kufanya kazi. Ile ingine ni ya kwamba baada ya hii vita ya ukabila tunajua tuko katika reconstruction stage na kuna wale bado hawajarudi manyumbani, wako nje. Nataka kuemphasize serikali ifanye juhudi tafadhali. Najua serikali ya rais wetu Ruto ni serikali ya huruma, ni serikali yenye jitihada na inaweza kufanya haya mambo. Warudishwe, wapewe restocking, wapewe restocking pia na wapewe NPR kwa sababu wao wenyewe ndio wataweza kujilinda. Na unaona ya kwamba wale wameongea wote ni wanaume. Mimi ndio nafikiri mwanamke wa pili ama sijui wangapi. NPR hakuna mtu amesema wamama hawawezi kuwa NPR. Tunataka inclusion of women. Inclusion of women in NPR because mimi kama najulikana kama advocate ya wamama hapa katika Marsabit County, nataka kutetea hawa waweze kupata hiyo nafasi. Na chiefs katika Marsabit ni 189. Out of 189, 16 ndio wamama. Surely hata one third haijafika. Pia uangalie.
Asante Nuria.
Ninasema wamama pia waajiriwe kama chiefs. Tuko na chance ama vacancy ya 30 chiefs, wamama wakuwe considered. Mambo mengine pia kuna vijana wetu walikuwa askari na pengine kwa sababu ya discipline kidogo kidogo, pengine drunkard and disorderly, wamevutwa, wamesimamishwa kazi, hawajavutwa, hawarudishwi kazi, wako na familia na wako hapo tu wanarandaranda na wanaumia na pombe. Kama hiyo ukora si haikuwa ni ya uzito sana, ningeomba warejeshwe kazi, wapatiwe discipline ili waweze kuendelea na kazi zao. Na hawa KPR pia wanahitaji capacity building, exchange visit ili waweze kujifunza kwa watu wengine. Asanteni sana.
Asante. Asante sana Indalo. Indalo uko wapi? Sasa nimerudisha, mtapeana dakika mbili mbili sasa. Sasa Indalo ukimaliza nataka Kulo Hassan. Kulo Hassan alafu Hussein Apachijo. Kuja simama na mimi hapa kama nimekuita.
Yangu itakuwa machache, inaweza kuwa mheshimiwa, inaweza kuwa hata chini ya dakika 2. Mheshimiwa CS, our Governor Marsabit County, all protocols observed. Mimi niko hapa kwa niaba ya watu wanaitwa Marsabit ama Moyale Artisanal Mining Union. Mimi naitwa Muktari Ntalo Gurasha na niko hapa kama interim Secretary General Marsabit Artisanal Mining. Na kwa hivyo yetu, unajua mambo, ndio sababu nimesema itakuwa chini ya dakika 2. Sisi tumepiga hatua. Regional Commissioner amesema Marsabit sasa ilikuwa na maneno kitambo, sasa iko na amani, na kweli kuna amani. Sisi tumepiga hatua kwa hekima yenu, mlifunga hiyo mahali ya artisanal mining mlifunga, na hiyo kufunga ilisaidia watu na ilitupatia nafasi ya kujireorganize kama watu wa Marsabit na watu wa Moyale, na tumejipanga sasa, amani itadumu. Kwa hivyo nakuomba kwa heshima na taadhima, nong'onezea rais ya kwamba Marsabit ni sawa, viongozi wamesema ni sawa, na sisi wakazi huko tumesema sawa, na tumetengeneza cooperative total 48 leo, na pia tumeongeza union ya kuwakilisha hii watu ambaye ina diverse communities. Iko na position 18 na hiyo position zimegawa baina ya jamii 6 na hakuna mtu ana shida. Kesho tutakuwa na election. Saa hii mimi ni interim secretary general, si lazima nikuwe interim confirmed secretary general, but mimi ni mkazi ya huko na ni mtetezi wa haki ya huko. Kwa hivyo tafadhali nakuomba hiyo mahali ifunguliwe ikiwezekana kesho. Moja tu, moja tu, moja tu ya mwisho. Naomba ifunguliwe kama kesho na itakuwa sawa. Mwisho kabisa, barabara. Kuna mahali inaitwa Moyale Sub County, specifically mahali inaitwa Moyale Daber Road is completely impassable today. Hata mimi ni kama nilitoka mguu kutoka kijiji yangu nikafika Moyale, bahati tukapata gari tukakuja. Kuna barabara nyingine tena sub county ya Moyale kutoka Moyale Kinisa Godoma Road.
Hiyo barabara pia your line minister waongee na yeye, watu wapate barabara, kwa sababu security imeharibika, watu hawana chakula, tumeumia. Asante sana.
Asante. Dakika mbili.
Nashukuru Mungu kwanza, na shukuru waziri na gavana yetu kupenda. Asalamu alaikum nyinyi yote, naongoza na watu. Vile alisema Moyale iko salama, hakuna shida, Marsabit yote iko salama. Na shukuru Mungu, tanashukuru serikali yetu ya kuu na serikali yetu ya kaunti ambayo amefanya hiyo juhudi. Ya pili, vile alisema ndugu yangu, hii barabara kutoka Oda kuelekea Godoma hakuna hata wacha gari, mguu hata ni shida kutembea. Watu iko na njaa, watu iko mgonjwa ambayo wanatakana afike hospitalini ni shida kufika. Tunaomba serikali yetu hii atusaidie hiyo, angalie hiyo barabara ili tupate msaidizi. Ya pili, NPR ya huko Golbo tuko lakini ni wachache. Tunaomba serikali aongezee sisi na tunaomba hiyo. Ya tatu, hapa Golbo watu amazidi, watu iko nyingi sukuzi. Tunaomba serikali akuwa na zaidiana na serikali yetu ya county atujengewe hospitali moja hapo Golbo, Godoma na between Nanawa mahali popote na proposal. Anashukuru. Thank you.
Mheshimiwa Waziri, Bwana IG, Mheshimiwa na gavana wetu, wageni wote, assalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Hussein Omar Abajilo Araru. Mimi ni mwakilishi wa jamii ndogo ambaye tunajiita Korana Community. Hii jamii ndogo ni indigenous ndani ya Moyale Town na Marsabit Town. So mimi nawakilisha hao wote hapa. Hii jamii ni group ya jamii ndogo ndogo. Mheshimiwa, hii jamii ni group ya jamii ndogo ndogo ndani ya township ya Moyale, na sisi tumekuwa pale enzi za babu zetu wakati wameanzilisha hizi town mbili. Mheshimiwa, shida yetu kubwa, location ambaye tuko naye ni township, iwe ni Marsabit ama iwe ni Moyale, ni township location peke yake tuko nazo, na hapo ndio mahali tunatafuta ajira. Mheshimiwa Waziri, kama kazi zozote zinatokea, kazi ya polisi, kazi ya army, kazi ya prison, kazi ya nini, tunatafuta nafasi hizo na jamii zingine zote tena pamoja. Na jamii zetu ndio marginalized ndani ya marginalized, kwa sababu hii area yetu Marsabit mzima ni marginalized, lakini sisi tuko marginalized ndani ya marginalized. Mheshimiwa Waziri, tafadhali, wewe pia ni waziri, wewe pia ni waziri leo ya Kenya mzima ukichunga mambo ya usalama, lakini umetoka kwa jamii ndogo. Kwa hivyo tafadhali na kuomba waziri, uwe unafanya affirmative action, tuwe tunaweza kupata kazi, kwa sababu location zote ziko na wenyewe. Hatuwezi enda kwa location nyingine, sisi tuko ndani ya township, hatuwezi pata ajira mahali pengine. Tunataka utufanyie affirmative action. Cha ajabu waziri, mimi tangu nizaliwe township, chief yangu ni kabila mwingine na haijawahi nisumbua, haijawahi sumbua wazazi wangu, haijawahi sumbua jamii yangu. Sisi tulikuwa tunapenda chief wetu ambaye wameenda retire. Nafasi ilipotokea tulitafuta hiyo nafasi. Wakati tulitafuta, mheshimiwa, tulipeleka kijana barubaru ambaye pia amesoma vizuri, akasema wacha asaidie jamii yake leo. Tukampeleka atafute hiyo nafasi, akachaguliwa, akapata nafasi ya kuitwa interview. Pale alipoitwa interview, tulifikiria yeye amefaulu ile kazi, lakini katika ile majina tatu ambaye iliwasilishwa, tulifikiri yeye ndo ya kwanza, aliwekwa watatu. Ya kwanza aliwekwa mwingine, ya pili akawekwa ndugu ya kwanza. Umewahi ona wapi?
Wacha amalize tafadhali, amalize tafadhali, ya busara.
Umewahi ona wapi mandugu wawili wanakuwa listed kwa nafasi nafasi moja, alafu tena tulipeleka kotini kwa sababu huyo atakuwa chief na bado ndugu yake tena ni assistant chief. Tukaenda kotini, tukaenda high court, high court ikasema ni dhulma tulifanyiwa. Baada ya kuenda high court tena wengine wako wengine wakaenda kufanya appeal ambaye serikali yako haikuwa anajua. Ile appeal pia ikatupwa. Tafadhali, hii kijana unaweza maliza mambo yake sahi hapa, kwa sababu ni minority kama wewe.
Na kuomba kwa heshima, tafadhali Bwana Waziri, uwe unatuangalia kama minority, kwa sababu wewe umesema serikali hii, serikali ya Mheshimiwa Ruto ni serikali ya kuchunga minorities. Tafadhali kwa ndugu yangu uangalie sisi, utupatie hiyo nafasi. Na kuna watu ambayo walikuwa wanasema wakati wewe ulikuwa sports minister, walikuwa wanasema hata Arsenal ikifungwa makosa bado ni yako. Tunajua hiyo maneno.
Haya, asante. Asante. Haya,
Waziri amesema ya meli wakati ulikuwa waziri wa uchukuzi, meli ikigongana baharini unaambiwa makosa ni yako. Tunajua hiyo maneno. Saa hizi kwa nini hawezi ongea wakati unamaliza kaunti 5 kwa siku moja wakitembelea watu? Kwa nini hawaongei leo? Tunajua wewe ni mchapakazi na unaweza. Na huyu mzee ambaye alifutwa kazi, tafadhali, naona huyu mzee anaenda njia mbaya, tafuteni yeye kwa hospitali ya kuangalia mambo ya kichwa yake, kwa sababu huyu mzee ako kwa shida. Tafadhali mchunge mzee, msaidie, msaidie, kwa sababu ile kuzunguka anaongea ni mambo yote ambayo anaongea ni mambo hatutaki kusikia. Hiyo ni mambo ya wazimu anaongea. Tafadhali mpatieni mzee wa daktari.
CS Interior for Interior Murkomen, our dear Governor, our MPs who are present, all honorables and protocol observed, amjambo nyote. Nasimama hapa, naitwa Rafaela Adukan na nimekuja hapa kama mmoja ya wawakilishi ambaye ametoka sub county kwa sababu ya peace, kwa hili jukwaa la salama, na ninashukuru kupata nafasi hii. Na usalama iko sawa kwa kila mtu na inatusaidia kwa kila jambo, na ni vizuri tuweze kusema yale ambayo yanatatiza usalama ili tuweze kuachana na mambo mengine ambaye yanatukasa ili tuendelee. Kitu moja ninasema, wakati watu walikuja hapa na niliona wanaume tu ndio walikuwa wanazungumza, na hata wakati tulichaguliwa hata wamama ni kama mmoja ndani ya wengine, na nikaona wote ambayo wanasimamia hata peace ni kama wanaume. Wacha nikwambie CS na kuomba hapa wamama ni endangered species. Vile rhinos mnasema ambayo wanafungiwa kwa sanctuary, hivyo ndo wamama wa Northern Kenya wako. Nasema Northern Kenya kwa sababu tuseme hivi, tukiangalia kila kitu kama wasee wa usalama, usalama kama mama yuko katika hiyo kikundi ambayo wanatafuta usalama, usalama gani utatafuta? Na wakati mnasema mnaenda kuongelesha vijana wetu, wamama ndio wanajua vijana hata wakienda kufanya mambo zao, hamtuambii, hatujui, hamtuleti hata tukisema jambo. Nyumbani unatoa amri, unaondoka. Hata wakati nataka kukuambia tusaidiane ili ikuwe hivi, hutaki kusikia mama. Ukiangalia hata kwa siasa, na mimi si mwanasiasa, ukiona hata uchaguzi, hakuna hata mwanamke MCA mmoja the whole county of Marsabit. You see, women here, we don't know where we are coming from in northern Kenya. Another thing, we see the chiefs here. Most of them are men. Women apply. But let me ask you, let me just ask you please, and request you please. Ladies in northern Kenya, we are few went.
asante sana mami. Tumekusikia. Haya, one more minute.
Unaona ni mama tu anaambiwa nyamaza. Wanaume walikuwa wanapatiwa hata 3 hours. Sir, let me just speak this. Please, women here in northern Kenya, even our studies, even hata nini institutions ya masomo kama University of Nairobi and others, walikuwa wameloa hata nini mark ya kwenda kwa Northern Kenyans na wakasaidika wasichana hao. Hawa sasa ndio ma principals and any other thing in our place. Please, let me just request this. Wamama wasichana wetu wanaenda kutafuta machief, wanakuwa yani kwa sababu ya marks wanawachwa, wanaume wanawekwa pale, wanaume tu, wanaume tu. Angalia hata affirmative action for a baby girl, Just wacha kidogo, alafu hata waingie wawe iko 50-50. Asante sana.
Asante sana mami.
Wa mwisho.
Asante, asante, asante. Asante. Tumesikia wewe. Basi hebu tusimame tumkaribishe waziri akuja respond kwa yale mambo ambayo tumeongea. Simama, simama kwanza, simameni kwanza. Tunarudi mara ya pili tukaribishe waziri moja tena tena. Asante, asante.
Asante sana. Bas, wacha nijibu hii alafu tuende round ya mwisho. Ndio tuende round ya mwisho. Wacha nijibu hiyo kidogo. Thank you very much. Marsabit oye. Marsabit oye. Very good. This is very good.